Kwa jina naitwa Assistant Commissioner of Prison Hamis Robert Ngaukia. Nashukuru Mungu kwa hatua ambayo niliyoweza kuifikia, kwani ni hatua nzuri ambayo wengi walitamani kuifikia lakini hakuweza kubahatika, lakini kwa nguvu zake Mola mimi nimeweza kuibahatisha. Haikuwa kazi rahisi kwa sababu kati ya watu 5,000 watu 60 mnapata jambo ambalo lilikuwa ngumu kidogo. Nami niseme hakuna miujiza wala uchawi, bali ni kwamba ni juhudi. Nafikiri kile kilichokuwa kinafanyika, walio wengi waliweza kuona kwamba kweli hiki kitu kinachofanyika ni kweli, kuna binadamu yupo na anastahili. Na niseme ili kiuhalisia kabisa, kile nilichokipata ni haki yangu na ni halali. Pia ningependa nishukuru sana familia. Familia imeweza kunisapoti kwa kiwango kikubwa mno mno, kwani pale nilipokuwa napata stress narudi, basi napata encourage nzuri kwamba bwana, endelea, ni mambo ya kazi, na kunifariji kwamba okay, maendeleo yako ni mazuri. Pia nishukuru wapiganaji. Wapiganaji kwa ujumla wamenisaidia kwa kiwango kikubwa. Unajua lile gurudumu la watu wengi, kwa hiyo mmoja tu hawezi kufikia, isipokuwa kwa ushirikiano wa wote kwa pamoja na kufanya kazi vizuri kwa upendo na kuheshimiana. Ndio maana hata kile kizuri kimeweza kuonekana na watu wameweza kuappreciate kwamba kuna watu Lushoto wanafanya kazi nzuri. Pamoja na hayo, sina budi kuwashukuru wana Lushoto kwa sababu wana Lushoto ndio walionipaisha. Nimepita sehemu nyingi, lakini kubwa zaidi nilipofika walinikaribisha vizuri, walinipa sapoti kubwa na bado wananiendelea kunipa sapoti kubwa. Nami niseme kwa hata wale ninaoacha wazidi kuendelea kuwapa sapoti pale wanapowateleza, basi wawasamee na waendelee kuwashika mkono, kwa sababu wote lengo moja, tunataka Tanzania iende mbele. Baada ya kusema hayo machache, niseme nashukuru sana, asante.
Tunajua kwamba ni kiongozi mkubwa hapa Lushoto, wilaya Lushoto tuseme ni kiongozi, lakini pia unaendea sehemu nyingine. Hebu tuambie hapa Lushoto ni neno gani ambalo unawacha nalo wana Lushoto na viongozi wa gereza ambao utawacha hapa?
Kubwa ninaloachia wana Lushoto, umoja, ushirikiano na kufanya kazi kwa bidii, kuacha malumbano, kwa sababu malumbano siku zote hayawezi kujenga bali yanabomoa. Kwa hiyo pamoja na hayo, sio kujifungia tu gerezani, kutoka nje. Ukishatoka nje, wale wa nje ndio matochi wanakumulika wewe, sehemu unayoteleza watakwambia, basi ukisahihisha utaweza kufika mbali. Na mimi nishukuru sana pale nilipoachia waendeleze. Nahitaji nikirudi, kama nitaondoka, nirudi nikute Lushoto mpya, sio ile niliyoiacha mimi. Na watu kile tunachokifanya ni cha msingi kwa Lushoto, basi walitusaidia na ndio tuliweza kufikia sehemu ambayo tuliweza kufikia. Wito wangu mimi wazidishe hiki nilichokifanya mimi, wafanye mara tatu zaidi, ndio furaha yangu. Na mimi nafurahi nitakaporudi nikute Lushoto sio ile niliyoiacha.
Majina anaitwa Fatma Msuya ama Mrs. Hamis Robert Ngaukia, mke halali wa Hamis Robert Ngaukia. Kwanza nina furaha sana sana kwa mume wangu kupata hiki alichopata, akapanda cheo, lakini na imani sio kwa nguvu zetu sisi wanadamu, bali ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila jambo kumtanguliza Mungu mbele, lakini na ushirikiano na nidhamu pia ya kazi. Kwa hiyo hilo hasa ndio nimeliona na ni jema kwake na kwetu pia familia na askari wote. Maneno ni mengi sana, lakini hili liwe la special kwao kwamba ushirikiano, umoja, upendo ndio ngao ya kila kitu.
Mwambie kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa hiyo tukiwa na ushirikiano, ukiwa na ushirikiano zaidi ya huo waliokuwa nao, watafika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi na imani na wana Lushoto wote, askari wa Lushoto wana ushirikiano mzuri sana na upendo. Kwa hiyo na imani wazidishe zaidi ya hapo ili waweze kwenda mbele zaidi.
Asante.
Afande Ngaukia kwanza ni bosi wangu, ni mkuu wangu wa gereza, nampongeza kwa cheo alichoongezewa, lakini pia ni mwanasimba mwenzangu, nampenda sana, ni mchapa kazi.
Yeah. Basi wageni waalikwa, naomba sasa niite kusimama dakika machache ili tuweze sasa tukasimama kwa ajili ya kumkaribisha Afande Ngaukia pamoja na mke wake ili waweze
Kwetu sisi askari wa gereza Lushoto ni mkuu wetu, ni baba yetu, pia ni mlezi wetu. Kiufupi ni mchapa kazi sana.
Ni kipi unamwambia wewe?
kuingia katika ukumbi wetu.
Nampongeza sana na tunamshukuru kwa yote ambayo ametufanyia kwa gereza Lushoto.
Studio, naomba tafadhali tuangalie kwa uzuri, naomba wasimame tafadhali, wasimame.
Tunamwamini ataendelea kufanya mazuri zaidi ya haya aliyofanya.
Asante afande wangu Hamisi Ngaukia. Asante hadhira iliyokusanyika kwenye hafla hii. Kwa kweli niseme tu kwa protokoli za kiaskari ni kazi ngumu kidogo kumtambulisha mtu anayekutangulia, kwa maana kwamba kiongozi wako, lakini kwa namna ilivyo hafla ya leo, nathubutu tu kumtambulisha mkuu wangu. Kwanza afande Hamisi Ngaukia, kongole sana kwa hapo ulipofikia, lakini kwenye management hiyo ni chain, win to win situation. Kuna watu wamekuwezesha kufika hapo. Sasa tafsiri yake nini? Ni kwamba afande, umetuonyesha njia. Kuwepo kwako hapa ni mnyororo mrefu, kwamba sisi tulio chini yako tumefanya vizuri, umefika ulipofika hapo. Sasa tafsiri yake kama umefika hapo, mimi nafikiri na sisi kwa baraka za Mwenyezi Mungu tutaenda kwa njia hiyo hiyo.
Piga makofi.
Kwa hiyo afande, mimi na maofisa na wapiganaji wenzangu, ingawa na wao wataongea, lakini kwa niaba yao niseme, kwa niaba yao tunakutakia kila la heri, uwe